Anasema yeye kwa kuwa alikuwa barabara inanyoka, hana mazungumzo na mimi.
Dereva mwenzangu wa gari ndogo amekosa umakini.
Anaendesha magari makubwa hana subira.
Suluhisho ina maana mimi sina suluhisho jingine la kwamba aje trafiki. Yes, nasema nimemgonga. Aje trafiki atatoa suluhisho na atapewa maelekezo.
Mtazamaji wa Global TV, hapa nilipo ni mtaa wa Wayo na Samora, ndipo kwenye makutano ambapo leo imetokea ajali ya magari mawili, gari kubwa na gari dogo kugongana, lakini chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika, na tumeona tuweze kuwatafuta madereva wa magari zote mbili kuweza kuzungumza nayo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Twende tuwasikilize madereva wanasemaje kuhusiana na ajali hii.
Mimi naitwa Hamisi Amadi Sufiani.
Pole kwa tatizo hili ambalo limekupata. Nataka nifahamu nini chanzo cha ajali hii na wewe ni dereva wa gari gani hapa?
Mimi gari yangu hii hapa hii, nilikuwa natokea huku, hii ni Samora hii, nakata kulia. Huyu bwana alikuwa amesimama pale, nilivyoingia mimi, huyu naye akaanza kutoka. Yaani kama nisinge nani angenigonga kwa nyuma, ili nimwahi niingie mbele sana, akaja akabaraza hii, akagusa hii mediga
Umesema yeye alikuwa
pale nyuma pale. Ile pale unatakiwa usimame pale. Kutazama Samora ikoje. Huyu hapa hakusimama. Mimi nimeshaingia, naingia hivi na lakini mimi nilijitahidi kujaribu kusimama, lakini yeye akaendelea kupita, ndio akanigusa hiyo.
Na ndani ya gari yako kulikuwa na abiria wengine?
Wewe mmoja tu nilikuwa naondoka naye Sham, nakwenda naye kuna sehemu nilikuwa nakwenda naye.
Na kuna madhara yoyote ya binadamu ambayo yamepatikana?
Hamna, ni hiyo tu.
Labda kwa haraka haraka unavyoona gari yako jinsi ambavyo ipo, hasara inaweza ikawa kama ni shilingi ngapi hapa?
Hapo kama milioni hapo.
Na umejaribu kuzungumza na dereva wa gari kubwa?
Anasema yeye kwa kuwa alikuwa barabara inanyoka, hana mazungumzo na mimi.
Kwa hiyo nini ambacho kinasubiriwa sasa hapa?
Tunamgoja askari aje atazame nini kinachoendelea.
Pole sana.
Asante.
Neno lako ni lipi kutoka?
Magari makubwa wanaendesha magari makubwa hawana subira. Magari madogo hatugongani hivi. Hawa wanaendesha magari makubwa wana jeuri ya kutuona kama sisi si vipi. Huyu angeniacha mimi nipite, yeye angenifuata nyuma tu.
Na jina langu naitwa Adala Saidi.
Ni dereva wa gari gani katika hizi mbili?
Hii hapa kubwa.
Nini kimetokea ambacho kimepelekea ajali hii na ambacho wewe dereva umekiona?
Dereva mwenzangu wa gari ndogo amekosa umakini.
Sema amekosa umakini una maana gani?
Ina maana yeye hawezi kuangalia usalama wa barabarani, anaingia bila tahadhari aina yoyote. Mimi nilifuata utaratibu na nimeangalia kwamba kwanza kulikuwa kuna station ambayo magari yanatoka upande ambao tofauti, na nilikuwa mpole. Na mara alivyokata, na mimi natakiwa niendelee na melodi yangu na safari yangu. Na maana yeye hata alivyotoka huku kuja kuingia huku, nimekuja nasikia tu kishindo cha gari ambacho kinafanyaje? Kimeingia kwenye hii gari.
Kwa mujibu wa dereva mwenzako anasema kwamba wewe ulikuwa umesimama na yeye alipokuwa anaingia ndipo ukawasha gari.
Sasa mimi gari hiyo unaona kama hapo ilipo. Gari hii haiwezi kuzimwa, ina mzigo. Unaizimaje? Ninaposimama na mara tayari nimeshaona mbele sio salama. Kama kuna usalama ni lazima mimi nifanyeje? Niende na safari. Lakini tayari kuna gari inatoka, niko site yangu, lakini kuna gari ambayo inakuja, siwezi kwenda, ni lazima nisimame nimwache yule apite, mimi niendelee na safari.
Na yeye anasema kwamba ukumwacha apite, ungemwacha ungekuja nyuma yake.
Mimi natakiwa nianze kupita kabla ya kwake yeye. Na mimi kwamba sio mimi tayari gari nimeshafanyaje? Nimeshaingia. Tendo la kwamba nikishaingia wewe ukija huku bavuni, ina maana hiyo ni kosa la kwake yeye.
Ni nini ambacho wewe umeona kwamba amekosea ndio kasababisha ajali hii kama unavyosema?
Umakini yako nao. Yaani ndio kikubwa, kwa sababu yeye alikuwa makini angalisimama, ina maana mimi ningeendelea na safari yangu. Lakini sasa yeye tayari ameshaisha jamu la ambayo sio kwa na msingi. Kutokana na yeye umakini wake haukuwa mzuri.
Nini suluhisho la tatizo hili ambalo limetokea hapa kwenye ajali hii?
Suluhisho ina maana mimi sina suluhisho jingine la kwamba aje trafiki. Yes, nasema nimemgonga. Aje trafiki atatoa suluhisho na atapewa maelekezo. Mimi hapa nimewapigia mabosi wangu, wanakuja watajua wanafanyaje na mzigo wa Nilikuwa nao.
Neno lako kwa ajali hii na safari yako ilikuwa unatokea wapi na unaelekea wapi?
Natoka ofisini naenda Sedaniu hapa Oysterbay.
Neno lako ni lipi kutokana na ajali hii ambayo imetokea hapa?
Madereva kuwa makini barabarani.
Madereva kuwa makini barabarani, ndivyo anavyosema dereva wa gari kubwa, lakini dereva wa gari dogo anasema naye madereva kuwa makini. Kwa hiyo tunasubiri haki itatendeka kutoka kwa jeshi la polisi wa usalama wa barabarani, ndio wanafahamu sheria za barabara zimekaaje. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.